Epuka mambo haya. Leo nataka tuzungumze kuhusu pesa, lakini si pesa tu peke yake kama karatasi au namba za benki. Leo tunazungumzia maamuzi ya pesa kwa sababu maisha ya mtu yanaamuliwa zaidi na maamuzi anayoyafanya kuliko kipato anachokipata. Watu wengi wanafanya kazi kwa bidii sana, wanaamka mapema kila siku, wanahangaika mchana kutwa, lakini cha kushangaza ni kwamba pamoja na bidii zote hizo maisha yao hayabadiliki, yanabaki pale pale. Miaka inapita, wanazidi kuchoka, lakini hali inabaki ile ile siku hadi siku. Swali langu la leo ni je, tatizo ni kukosa pesa au kukosa maarifa ya kuitumia hiyo pesa? Ukweli ni huu, si kila anayepata pesa anajua kuitunza na namna sahihi ya kuitumia. Si kila anayekopa pesa anajua njia nzuri na sahihi ya kuitumia. Si kila anayewekeza anajua kuwekeza. Leo nataka nikuambie mambo matano muhimu sana ya kuepuka, kwa sababu mambo haya yameharibu ndoto za watu wengi kuliko hata ukosefu wa kipato. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anapata mshahara mzuri. Kila mtu kijijini kwao alijua huyo kijana ana pesa, lakini cha kushangaza na cha ajabu ambacho hata wewe utashangaa ni kwamba kila mwisho wa mwezi huyo kijana alikuwa analalamika hana pesa. Alikopa huku na huku, alipojaribu kufanya biashara aliwekeza bila kuelewa namna ya kufanya hiyo biashara, na kila alipotaka kufurahia maisha yake alijikuta anatumia pesa ya mkopo. Miaka 5 ilipita, mshahara ulikuwa unaongezeka, lakini madeni pia yalikuwa yanaongezeka mara tatu zaidi. Siku moja huyo kijana alisema, tatizo langu sio kipato, tatizo langu ni maamuzi ninayoyafanya kila siku. Na somo la leo ni kwa ajili ya watu wanaotaka kubadilisha maamuzi yao kabla maisha yao hayajabadilika na kuwa maumivu. Baada ya kuelewa hilo, sasa tuingie moja kwa moja kwenye mambo matano muhimu ambayo unatakiwa kuyaepuka kabisa kama unataka maendeleo ya kweli ya kifedha. Kila pointi nitaiweka wazi, nitatoa mifano halisi na nitakuonyesha kwa nini jambo hilo ni hatari ili ujifunze na kuelewa zaidi. Jambo la kwanza, kuishi juu ya kipato. Watu wengi wanadhani kuishi chini ya kipato ni umaskini na ushamba. Hapana, kuishi chini ya kipato chako ni hekima ya juu sana ya kifedha. Maana yake ni hii: kama unapata 500,000, usiishi maisha ya 500,000. Kama unapata 1,000,000, usiishi maisha ya 1,000,000. Ni kwa nini? Kwa sababu pesa inayobaki ndiyo inayojenga maisha ya kesho. Tatizo kubwa ni presha ya jamii. Rafiki yangu ana simu mpya na wewe unataka. Jamaa amenunua gari na wewe unataka. Mitandaoni watu asilimia kubwa wanaonyesha maisha ya starehe na wewe unataka kuiga, lakini bila kujua kuwa hakuna mtu kwenye mitandao ya kijamii anayeonyesha madeni alionayo, anayeonyesha stress alizonazo. Usiige maisha kijana, acha kuishi juu ya kipato chako ili kuwaridhisha watu. Lengo sio kuonekana umefanikiwa, lengo ni kufanikiwa. Na jambo la pili ni kuwekeza sehemu usiyoijua. Hili ni janga kubwa sana, tena ni janga la kitaifa na kizazi cha sasa. Mtu anakuambia hii biashara inatoa hela nyingi sana, bila kujiuliza, je, hii biashara ninayotaka kuwekeza naielewa? Ninajua hatari zake, hasara zake, changamoto zake, mfumo wake wa kuendesha hii biashara na faida zake. Lakini pasina kujua hayo yote, unawekeza kwa sababu ya tamaa ya kupata faida kubwa ya haraka. Pesa nyingi zimepotea si kwa sababu biashara nyingi ni mbaya, bali ni kwa sababu mwekezaji hajui anachokifanya. Kabla hujawekeza, jifunze, uliza kwa watu, fanya utafiti, angalia waliowahi kuingia kwenye hiyo biashara. Usiwekeze sehemu usiyoijua. Kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi, uwekezaji na kujitegemea kifedha, subscribe sasa kwenye channel hii kwa sababu kila video tunayo upload ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee. Jambo la tatu, kurundika madeni. Madeni sio adui, lakini madeni mengi bila kuwa na mpangilio ni kama sumu inayoua haraka sana. Tatizo la madeni, deni moja linazaa deni jingine. Unafanya kazi, unalipa madeni, si kujenga maisha yako. Watu wengi wanakopa kulipa mikopo, wanazunguka kwenye duara la mateso na majuto mule mule. Jiulize swali muhimu sana, hivi huu mkopo ninaotaka kukopa ni mkopo ambao utanijenga na kuniongezea kipato au ni mkopo ambao utanimalizia kipato? Kama jibu ni kwamba huo mkopo utakumalizia kipato chako, achana nao, hauna ulazima. Jambo la nne, kutumia pesa ya mkopo kufanya starehe. Hili ni kosa kubwa sana. Mkopo unatakiwa kujenga kipato chako, kuongeza thamani, kutengeneza fursa, lakini watu wanatumia mkopo kufanya starehe na matokeo yake starehe zinaisha, madeni yanabaki pale pale. Usifurahie pesa ambayo bado sio ya kwako. Jambo la tano, kutumia pesa ya mkopo kulipa madeni. Hii ni kama kuzima moto kwa kutumia petroli. Unachofanya ni kuhamisha tatizo kwenda tatizo lingine, haulitatui kwa namna hiyo. Badala yake sasa, fanya hivi: punguza matumizi, fanya mazungumzo na watu wanaokudai, tafuta chanzo kipya cha mapato ili kukusaidie kupunguza madeni ulionayo. Mkopo mpya hauponyi hali mbaya ya kifedha ulionayo. Usikope kulipa madeni. Mwisho kabisa, mafanikio ya kifedha hayaji kwa miujiza, yanakuja kwa maamuzi madogo madogo yanayofanywa kila siku. Ukikumbuka kitu kimoja tu leo kuhusu pesa, basi kikumbuke hiki kitu: pesa ni kama mti unaokua taratibu, hauhitaji haraka. Na ukiepuka mambo haya matano niliyokufundisha leo, utaanza kuona tofauti, utapunguza stresi, utaanza kujenga maisha yenye mwelekeo. Maisha bora hayaanzi kwa kipato kikubwa, maisha bora yanaanza kwa nidhamu kubwa. Anza sasa. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.